Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ikiwa zimebakia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa nchini Tanzania, kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club tayari imeanza kufanya kazi yake ya kusaka wachezaji ambao watakwenda kukiboresha kikosi hiko kuelekea katika ile orodha ya kutua mataji ambayo wameweza kujiwekea ndani ya msimu huu. Miongoni mwa kitu ambacho Yanga wameweza kukifanya msimu ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, huku Young Africa wakiwa na malengo makubwa zaidi ya kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kufanya maboresho katika kikosi chao, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa, huku wachezaji wengine watakwenda kusajiliwa kunako kikosi hiko cha Yanga Sports Club. Sasa kwa upande mwingine, Yanga Sports Club mpaka sasa kuna orodha hii ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa katika dirisha dogo, wengine huenda wakatemwa dirisha kubwa kwa sababu ya mikataba yao kumalizika. Ukiangalia kwa sasa Yanga malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri sana, kwa hiyo wanahitaji kuwa na best squad, yani kikosi bora ambacho kitaifanya Yanga hiyo kuwa bora na supabu zaidi. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu gonga like video hii alafu tuende sawa. Nenda hapo eneo la comment ka comment kwa upande wako unaifuatilia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani? Na sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga, Eric Johora. Tunaona Eric Johora ni mchezaji ambaye mpaka sasa tunavyoongea hajafanikiwa kucheza mechi yote ile ya ligi kuu ya NBC na kiwango chake kimekuwa kikidhorota. Kwa hiyo Yanga katika dirisha dogo wamepanga kuachana na golikipa huyu. Lakini mchezaji wa pili ni Yusufu Asmani. Yusufu Asmani kwa sasa amebakiza miezi 6 kuweza kumaliza mkataba na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini ujio wa Clement Mzize basi unamuondoa bwana mdogo huyu Yusufu Asmani, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anawindwa na klabu ya soka ya Namungo. Kwa hiyo huenda katika dirisha dogo akaondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni fullback namba 3 David Bryson. David Bryson, watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini ndio hivyo, uwepo wa Joeli Lomalisa Mutambala umeweza kumfanya mchezaji huyu kutokupata nafasi. Kwa hiyo katika dirisha dogo anakwenda kusepa zake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Naona mshambuliaji huyu amekumbwa na majeraha na kiwango chake kimeshindwa kuwa bora katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu Yanga wamepanga kumwacha katika dirisha dogo la usajili. Lakini mchezaji mwingine ni team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club, Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto kiwango chake kimekuwa kibovu na kimepelekea mashabiki wa klabu ya soka Yanga kumtupia lawama pale anapocheza. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga umepanga kuachana na mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili licha ya kumpa mkataba wa miaka 2. Basi za ndani ni kwamba huenda Yanga wakamvunjia mkataba na kusajili beki ambaye atakwenda kuifanya Yanga kuwa bora kunako michuano mikubwa ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni kuna taarifa zinadai Khalid Aucho ameuomba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuondoka kwa sababu tayari amepata timu huko Saudi Arabia. Kwa hiyo Khalid Aucho huenda akaondoka katika dirisha dogo la usajili iwapo Yanga watamkubalia ombi lake. Lakini mchezaji mwingine ni Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Yanga watakwenda kutemana naye. Lakini mchezaji mwingine ni Gael Bigirimana, kiungo huyu ambaye alishia kucheza EPL, yani English Premier League kule England, ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi na mabosi wa Yanga wamepanga kutemana naye kwa sababu analipwa mshahara mkubwa huku akishindwa kucheza vizuri. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kutemana naye. Na mchezaji wa mwisho ni Heritier Ebeneza Makambo. Makambo anakwenda kuondoka Yanga. Hii ni kutokana na kushindwa kupata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga. Na za ndani kabisa ni kwamba klabu ya AS Vita Inapanga kumsajili mchezaji na za ndani kabisa katika dirisha dogo la usajili Lazarus Kambole pamoja na Yacouba Songne wanarejea katika nafasi zao za Yanga Sports Club. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wanaotemwa Yanga katika dirisha dogo na wengine dirisha kubwa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.